Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito. Klabu ya Yanga inaonekana ipo serious. Klabu ya Yanga wanataka kufanya makubwa zaidi. Klabu ya Yanga inataka kuwa tishio nchini Tanzania pamoja na barani Afrika. Tumeweza kuwatazama kwa upande wa klabu ya Yanga kwenye mzunguko wa kwanza namna ambavyo amekuwa akicheza. Tumeweza pia kuona Gael Bigirimana ni mmoja wa wachezaji ambao wameshindwa kufiti moja kwa moja kwenye mfumo wa klabu ya Yanga. Hivyo swala hilo kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga wakaona kwamba ni muda wao pia wa kuweza kuleta mtu ambaye anaweza kufanya makubwa. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga wanataka kufanya mambo ambayo yatakwenda pia kuwanufaisha zaidi kuelekea mzunguko wa pili, yani kupata wachezaji ambao watakuwa ni muhimu. Lakini pia moja ya eneo ambalo kwa upande wa klabu ya Yanga walikuwa wanaona kabisa kwamba wanamkosa mchezaji ambaye anaweza kushirikiana vizuri na Khalid Aucho kwenye eneo la katikati. Yani akitoka tu Sure Boy na Aucho namna ambavyo wanacheza, unaona kabisa kwamba hakuna mchezaji mwingine ambaye anafiti moja kwa moja. Sasa taarifa za ndani ni kwamba upande wa klabu ya Yanga wapo kwenye hatua ya mwisho kukamilisha usajili wa kiungo kutoka nchini Uganda, Bobosi Byaruhanga. Ni moja ya kiungo ambaye ana uwezo mkubwa hasa pia kutokana na umri wake wa miaka 21. Wakati huo pia kwa upande wa klabu ya Yanga wametazama hilo kukiwa na hatihati pia ya kumkosa Feitoto ambaye kwa siku za hivi karibuni mambo kama hivi hayaeleweki, hasa pia kutokana na Feitoto kulazimisha kwamba klabu ya Yanga impe mshahara mkubwa zaidi ya mapro ambao wapo ndani ya klabu hiyo. Swala hilo ambalo kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga wanajionyesha kwamba hivi hawapo tayari hivi, na ndio maana tayari wameanza kutazama kiungo mwingine ambaye wanaweza wakaendana naye. Hivyo Feitoto endapo akaendelea kung'ang'aniza pia mshahara wake na kung'ang'aniza pia kuondoka, kwa sababu kwenye mkataba wake kama klabu yoyote ipo tayari kutoa kiasi cha shilingi milioni 100, basi mchezaji huyo watamwachia. Na kwa upande wa klabu ya Azam inaonekana ipo tayari, lakini pia kuna madili ambayo ameyapata barani Ulaya kwa upande wa Feitoto na timu kubwa barani Afrika. Swala hilo ambalo limewakunisha vichwa pia viongozi wa klabu ya Yanga, jambo ambalo wameona mapema waweze kuzungumza na Bobosi Byaruhanga ili mambo yakiwa magumu tayari mchezaji huyo atue, ambaye anaweza kucheza kiungo cha kati moja kwa moja, lakini pia kiungo kama mshambuliaji ni nafasi ambazo Byaruhanga kwa upande wake amekuwa akizicheza. Hivyo kwa upande wa klabu hiyo ya Yanga wanaona pia ni muhimu kuwa na mchezaji wa aina hii, ili mradi labda wanaona Feitoto atapunguza zile mbwembwe za kusema kwamba anahitaji mshahara mkubwa, kwa sababu pia akitoka tu kwenye eneo la kiungo pale unaona tu kwamba kuna matatizo. Kwa upande wako unadhani Bobosi ataweza kufit mfumo wa klabu ya Yanga endapo pia Feitoto tukaona na sepa zake? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Asante.